Bila shaka hujambo msikilizaji na mtazamaji mpendwa popote pale ulipo, ni siku nyingine, wasaa mwingine ambapo leo tupo Tabora na tuna ushuhuda hapa. Tuna mgeni ambaye anao ushuhuda kama unavyomwona hapa, yuko tayari kabisa kutueleza kuhusu ushuhuda wake, na yuko na mtoto, na huyu mtoto hapa ambaye unamuona pia ni sehemu ya ushuhuda huu. Basi nikukaribishe sana tuweze kwenda wote hadi pale tamati. Mimi ambaye niko nyuma ya kamera hapa naitwa Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Tutaenda pamoja mpaka pale mwisho na nitakuwa na maswali hapa ya kumuuliza maswali machache kwa ajili yako msikilizaji. Hivyo ni kuomba tuweze kuongozana tunapoanza kipindi hiki hadi pale ambapo itakuwa ni tamati. Naam, mgeni nikukaribishe sana na mimi nafurahi sana kuwa nawe katika kipindi chetu cha ushuhuda. Karibu sana.
Asante.
Hebu uanze kwa kujitambulisha jina lako tuweze kukufahamu jina lako, alafu ndio tuelekee kwenye ushuhuda wako.
Kwa jina naitwa Dorcas Muhumbi, mkazi wa Tabora Kariakoo.
Sawa Dorcas, ya mama nani kwa sasa tunafahamu kwa jina la?
Kwa sasa naitwa Mama Gift.
Huyu ndio Gift.
Ndiyo.
Sawa sawa. Basi karibu sana tuweze kusikia kuhusiana na ushuhuda wako kwa ujumla na utueleze kile ambacho tungetamani kukifahamu kutoka kwako. Karibu sana.
Asante. Shuhuda yangu, nashukuru Mungu. Mwaka jana tarehe 22 mwezi wa 5 nilienda hospitalini nikiwa ni mjamzito wa miezi 5. Nilipoenda hospitalini ndo kwanza kliniki. Baada ya kupimwa pale nikakutwa nimeathirika, nikaambiwa na ukimwi. Hicho jambo nilishtuka, nikawa naangazwa na madaktari kutumia dawa. Nikaambiwa siwezi kutumia dawa mpaka nikamuone baba yangu wa kiroho niongee naye, ndipo nitajua utaratibu mwingine. Baada ya hapo nikaondoka kuja ofisini kwa mchungaji wangu, nikampa majibu niliyopewa hospitalini na kumueleza nilivyoelekezwa. Akaniambia, una imani gani wewe kuhusu hili jambo? Nikamwambia mimi nataka tumuombe Mungu afanye nipone, sikubaliani na kunywa dawa na wala sikubali hili jambo kwa mwilini mwangu. Ndio tukaanza maombi na mchungaji wangu tangu tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka jana 2019, nikiwa ni mjamzito wa miezi 5. Tumeendelea na maombi, tukawa tumekubaliana baada ya miezi 3 nikapime tuone tudhibitisho utakuwaje. Mwezi wa 8 tukarudi hospitalini na kupima pale pale ambapo nilikuwa kliniki, wakakuta niko negative. Hawakuamini, wakanipeleka hospitali kubwa ambayo ni Kitete ya rufaa. Nikaenda kuchukuliwa damu, kaenda kuoteshwa benki ya damu pale. Nikapimwa, majibu yakaja na niko negative, nikawa niko vizuri. Basi nikabidi tuendelee na maombi kumshukuru Mungu kwa ambacho amekitenda. Nikiwa ni mjamzito, mimba ilipitiliza siku, nikafika miezi 11 pasipo kujifungua. Daktari bingwa akaniambia nifanyie operation, nikawa nimekubaliana naye. Baada ya kumkubalia daktari, nikampigia tena baba yangu simu, akaniambia njoo, akaniombea. Akaniambia Mungu afanye wepesi kwenye operation upone. Namshukuru Mungu, nilipofikia ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 11, nimeenda hospitalini nikafanyia operation, na kabla operation tulipima tena nikakuta niko negative, ndio nikafanyia operation. Ndio nilipoanza kufanyia operation ilitumia muda wa masaa kama mawili operation. Wakati wamemtoa mtoto, umeme ukakata. Nikamwambia Mungu ambaye umeshatenda kwa mara ya kwanza na hapo utaendelea kunitetea. Basi namshukuru Mungu, daktari akanisaidia, akamaliza kunishona, nikawa niko vizuri. Mungu alinipatia mtoto wa kike ambaye anaitwa Gift kwa sasa na yupo. Baada ya kukaa nimemaliza kama mwezi mmoja na nusu, nikaja kumshukuru Mungu hapa kanisani Maranatha, tukiwa familia na baba yangu wa kiroho Lutengano, tukamshukuru Mungu kwa ambalo ametenda, na mpaka sasa niko mzima na mwanangu ni mzima. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo yale majibu ambayo uliambiwa mwanzoni kwamba wewe ni mwathirika, kwa sasa yakoje?
Niko negative mpaka sasa. Na baada ya kujifungua tena nimepima.
Okay.
Niko vizuri.
Na madaktari walisemaje baada ya majibu hayo?
Madaktari walipoona majibu yako vizuri waniambia endelea na Mungu aliyekutendea hili jambo.
Sawa. Na unadhani hasa kitu gani ambacho kilisababisha majibu haya? Yaani kitu gani ambacho kilibadilisha majibu kwa ujumla na mpaka kufikia kwenye operation? Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kilisababisha?
Mimi najua ni Mungu ambaye ametenda. Tukiwa tunashirikiana na baba yangu mchungaji kuomba, nikawa niko mzima mpaka sasa.
Ni Mungu ndio ametenda, si ndio?
Ndio.
Okay. Na una abudu katika kanisa gani?
Naabudu Maranatha TAG iko CHOB Tabora
Okay. Na ulijiunga hapo kanisani lini?
2007.
2007.
Ndio.
Okay. Tangu ambapo umejiunga na mpaka sasa unaendeleaje kwa ujumla kuhusiana na masuala ya kiroho?
Naendelea vizuri kwa kweli, namuona Mungu yupo. Tunafurahi na wokovu mahali hapa.
Kupitia kile ambacho Mungu amekutendea, ni kitu gani ambacho umekigundua na unatamani hata ambaye anasikiliza na kuweza kutazama aweze kukiamini na yeye kupitia ushuhuda wako?
Kwa kweli kupitia ambacho nilijaribu nilokuwa nalo na mpaka sasa Mungu kunitendea, na mshauri mtu mwingine asikate tamaa hata kama ataambiwa ameathirika. Amini Mungu yupo ambaye anaweza kuondoa hilo tatizo juu yake. Kwa sababu kila mtu, sio kila anayeathirika hicho kitu amekitafuta. Hata kama umetafuta, iwe kwa bahati nzuri au mbaya, umeamua kukiri neno la Mungu. Kaa chini ya Mungu, kaa na mtumishi, ongea naye, omba, Mungu anatenda. Nimeona Mungu amenitendea, hata wewe hawezi kukuacha ambaye una matatizo kama hayo. Mwamini Mungu, yeye yupo wakati wote, anatenda kwa wakati wanaofaa.
Amina. Haya, namna hiyo mtazamaji, tumeweza kusikia ushuhuda huo wa Mama Gift, Mama Zawadi akieleza kuhusiana na muujiza huo ambao ameupata, lakini amesema kwa sasa anaabudu katika kanisa la TAG Maranatha, na tumefanikiwa pia kumpata mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye yeye kwa ufupi anaweza akatueleza kuhusiana na ushuhuda huu, kuhusiana na kile ambacho alikiona kwa Mama Zawadi kabla ya kujifungua na masuala ya yote ambayo aliweza kuendelea. Mchungaji ndio huyo hapa na mimi nitamkaribisha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu ni mwaminifu kwetu.
Hongera kwa huduma.
Asante sana Mungu
Hebu ujitambulishe kwa mtazamaji aweze kukufahamu na tuendelee.
Asante sana. Ni kusalimu kupitia jina la Yesu, mtazamaji popote ambapo unatutazama na kutusikiliza. Ninaitwa Mchungaji Lutengano Asajile Mwasongela wa kanisa la Maranatha Miracle Center TAG hapa manispaa ya Tabora, Tanzania.
Ndio. Tueleze kidogo kuhusiana na Mama Zawadi hapa. Ameeleza kwamba kupitia imani yake ameweza kupokea muujiza. Hii ilikuwaje mtumishi?
Ni kweli kama ambavyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu ambao unatazama wakati huu, jambo ambalo amelieleza huyu dada Mama Gift au Dorcas Muhumbi ni jambo halisi ambalo limetokea kwenye maisha yake. Ni kweli akiwa ni mjamzito, miezi hiyo aliyoitaja, alienda kupima hospitali ili kujua maendeleo ya ujauzito na mtoto anaendeleaje kwa tumboni. Lakini baadaye ikagundulika baada ya kupimwa kwamba alikuwa ameathirika na HIV positive, kitendo ambacho kilimpa wakati mgumu sana, na madaktari wakataka wanusuru maisha yake na mtoto, na wakamwambia alipashwa aanze kutumia vidonge kwa ajili ya kurefusha siku. Lakini kwa imani ya binti akasema hapana, sipo tayari kuendelea kutumia vidonge kwa kuwa ninajua uweza wa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na akajua ya kwamba yuko nabii kwenye mji wa Tabora na hasa hapa kanisani Maranatha. Kwa kaja yeye na dada yake wakanishirikisha kama alivyosema. Nikamuuliza ya kwamba unaamini juu ya Mungu anayeponya? Binti huyu akasema, nimeona mambo mengi hapa kanisani Yesu akifanya, na mimi ni mmoja ambaye ninaamini asilimia zote 100 kwamba Yesu anaponya, na hata kwa ajili ya ugonjwa huu anaponya. Nikamwambia kama umeamini kuwa Yesu anaponya, basi acha usitumie hizo dawa, tuingie kwenye maombi. Ni kweli tukaingia kwenye maombi siku hiyo. Kwanza nikafanya ushauri counseling, na baadaye tukaingia kwenye maombi tukaomba sana siku ile. Nikamwambia unajisikiaje tulipomaliza? Akasema najisikia amani. Na kiuhalisia nilisoma andiko hili kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 103 na mstari wa 3. Biblia inasema kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Niliamini katika neno hili ya kwamba yule Mungu anayesamehe watu, na watu wengi wanajua ya kwamba kuna msamaha, Yesu anatoa msamaha. Nikaambia bi yake nasema akuponya magonjwa yote. It means anaponya kila aina ya ugonjwa. Wengi wanaamini ya kwamba pengine anaponya mafua, anaponya kitu fulani, lakini tunaongea juu ya Mungu kuponya ukimwi. Binti huyu akaliamini hiyo. Nikasema tunaomba na tunaendelea kuomba, baada ya miezi 3 utaenda kupima. Binti akamwamini Mungu pamoja na ujauzito wake. Binti aliingia kwenye maombi ya kufunga pamoja na mimi. Tukaingia kwenye maombi ya kufunga, tukaomba sana, na kipindi hicho tulikuwa na maombi ya miezi 6. Kwa hiyo tukaingia kwenye maombi mazito naye. Baada ya maombi mazito ya kufunga na kuomba juu ya uponyaji kwa ajili yake, ilipofika miezi 3 nikamwambia nenda kapime. Alipoenda kupima, Mungu akashangaza, na ndiyo kawaida yake hushangaza ulimwengu. Alishangaza kwa namna ya ajabu. Baada ya kupimwa kwa madaktari wale wale, ilibidi wasitoe majibu kwanza, waanze kuitana kuona hili jambo ni la ukweli au si la ukweli. Wakaitana, baadaye akaja daktari mwingine tena, wakachukua damu tena, wakarudi kwenda kupima. Ilikuwa ni vile vile, Yesu anaponya mara moja. Haikuwa tena ni positive, ilikuwa ni negative. Yesu akabadilisha kutoka kwenye HIV, wakasema ukimwi, mpaka kufika kwenye uzima. Kwa huyu binti umeona hapa ni mzima kabisa, 100%. She's free. Mungu ametenda kwa ajabu mno, ametenda vya ajabu kuliko kawaida. Kwa ninataka tu nimwambie mtazamaji wangu kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Nimemuona kwa namna ya kipekee sana. Ameponya vitu vikubwa sana. Huyu aliyesema anatuponya magonjwa yote, ni kweli binti huyu ni mzima, pamoja na mtoto wake ni mzima, na baada ya kujifungua wakapima, na mpaka hivi mmemwona mtoto alikuwa anacheza cheza hapa ni mzima, na huyu dada ni mzima. Yesu amemponya kabisa. Kwa hiyo nina jambo la kusema na wewe unayetutazama. Yesu huyu tunayemwamini hajawahi kushindwa, hana historia ya kushindwa na hata shindwa kamwe. Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo vizazi vyote. Yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo na ni mwisho. Kwa hiyo hata wewe unatutazama, bado Yesu anaweza kukuponya. Inawezekana unapitia kitu kama hiki ambacho amepitia huyu dada. Haujachelewa. Yesu anaweza kuponya. Yesu anaweza kugusa. Yesu anaweza kutendea muujiza wa namna yoyote ile, si ukimwi tu, hata kifua kikuu ambacho kinakutesa, ana uwezo Yesu wa kukuponya. Hata magonjwa ya aina yoyote ulionayo, Yesu anaweza kukuponya. Na ndio maana tunakuja hadharani pasipokuwa na hofu yoyote, kwa kuwa tunajua Yesu anaweza fanya vitu vikubwa sana. Haujachelewa mpendo, usikate tamaa, usivunjike moyo, usione sehemu ya kwamba umekataliwa, ya kwamba sasa hakuna matumaini tena. Lipo tumaini kwa Yesu Kristo aliye hai. Lipo tumaini.
Mtumishi, kitu gani hasa pengine kilikuwa shida Kutokana na ushuhuda wa dada huyu hapa, nini hasa umegundua kwamba ilikuwa tatizo, kwamba amepima mara ya kwanza amekutwa majibu yanaonyesha vingine, baada ya hapo pia mara mtoto amekaa miezi 11 tumboni, sio kitu cha kawaida. Nini hasa kiliweza kusababisha hivi na nini hasa kikabadilisha yote haya?
Labda ningesema hivi, tunapoongea juu ya ugonjwa ni nguvu ya adui. Shetani ndiye ambaye analeta haya yote, mapepo, majini, magonjwa. Kuna vitu ambavyo shetani anavifanya ili tu kushambulia maisha ya mtu. Ukiangalia hapa kama nilivyosema, huu ulikuwa ni uvamizi usiokuwa wa kawaida. Alipogundua ya kwamba dada huyu ameshaponywa tayari ukimwi, akaona haitoshi, ngoja sasa pia afanye kitu kingine, akazuie kwa mtoto ili pengine aweze kummaliza mtoto, ili yamkini huyo mtoto aweze kufika sehemu naye awe marehemu. Lakini tuligundua hilo, ndio maana akasema, akaniambia, tukaomba. Tulipoomba wakaona haitoshi, pengine shetani alitaka muharibu yule mtoto wakati anapush, akaona haitoshi, akaona peleke kwenye mambo ya kufanyiwa operation. Lakini Mungu bado akawa mwaminifu pia katika ile jambo la operation. Mungu hakunyamaza. Kwenye operation pamoja na umeme kukatika, bado huyu dada akawa mzima na mtoto wake akawa mzima. Ndipo tukagundua ya kwamba ilikuwa ni shambulizi la kishetani. Shetani alitaka amuondoe kabisa, amtoe katika uso wa dunia. Lakini wakati anafikiri hayo, bado Yesu miaka 2000 iliyopita alisema imekwisha. Yaani kila kitu kimekwisha. Kwani nikagundua kwamba watu wengi sana wanaondoka duniani, shetani amehusika kwa kiwango kikubwa kwa 100%. Si wote ya kwamba wanaondoka kwa wakati ulioamriwa na Mungu, wengi wameonewa. Ndicho nilichokigundua hicho, na ndio maana tukawa na imani ya kuomba ya kwamba Mungu anaweza akaponya.
Unataka kumwambia nini yule ambaye anatazama, ambaye amefuatilia ushuhuda huu mfupi kuhusiana na hasa swala zima la magonjwa? Wengi wanapitia katika hali kama hii, wana shida nyingine kubwa kama hizi, lakini wanajaribu na wanashindwa. Wengine wanajaribu, wanaenda kwenye maombi, lakini mwisho wa siku bado hali inarudi vile vile. Wengine wanajaribu kwenda hata kwa waganga, lakini hali bado iko vile vile. Unamwambia nini sasa yule ambaye anatazama, hasa ambaye ana tatizo kama la dada yetu?
Siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake, walijaribu kukemea pepo ikashindikana. Baada ya kushindikana, Yesu akaja, yule mtoto alikuwa na kifafa. Yule mtu mwenye mtoto ni kama alikuwa anawashtaki wanafunzi wa Yesu, sema tumekuwa na wanafunzi wako wamefanya lakini hawakuweza. Yesu akasema, enyi kizazi msichoamini, nitakaa nanyi hata lini? Akasema mleteni yule mtoto. Wakamletea, ni dakika 0 yule mtoto akawa mzima. Kuna vitu viwili viko hapa. Shida kubwa ambayo inawatesa wanadamu ni hii. Jambo la kwanza, wanadamu wengi wanataka muujiza lakini hawamtaki anayeleta muujiza. Yaani wanataka waponywe waendelee na mambo yao, lakini hawamtaki Yesu maishani mwao. Hilo jambo kubwa sana linawatesa. Ninachotaka kuambia ni hiki: tamani sana Yesu awe ni sehemu ya maisha yako, alafu muujiza anaufanya Yesu. Ndio maana hapa niliposoma sema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Haianzi na uponyaji, inaanza na uponyaji wa roho. Mungu anataka kuponye, aponye roho, aponye maisha yako. Hii mambo ya uponyaji wa mwilini ni bonus. Ukimpata Yesu umepata vyote unavyohitaji. Sasa jambo la pili ni kwamba kuna maombi na imani. Watu wengi wanaenda kwenye maombi lakini hawana imani. Mwingine ana imani lakini hajui maombi. Sasa huyu dada aliamini hivi vitu vyote ya kwamba nina imani, lakini imani hii ikasukumwa na maombi kwamba tukiomba nitapokea uponyaji. Ni pia tamani sana imani iwe ni nesi. Tunasema ya kwamba imani ni mkono wa kuchukulia vitu vyako. Imani ina nguvu sana ikienda pamoja na maombi. Sasa watu Wana claim, wanaanza kukiri, lakini maombi hawana, lakini imani hawana. Kwa hivi vitu vyote vinaenda pamoja. Vitu vyote hivi vinaenda pamoja, imani na maombi. Hata wewe unanitazama hapo, kwa kusikiliza ushuhuda huu tu, ukifanya hivi vitu vyote viwili, ukaamini juu ya imani ya Yesu Kristo kuwa anaponya na ukaamini kuingia kwenye maombi, unaweza kupokea muujiza wako hapo ulipo. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hata malizana na huyu dada tu, anaweza kamalizana na wewe tu, ukiamini juu ya imani ya Yesu itendayo kazi. Hii imani ina nguvu mno. Maombi yanakusaidia wewe, yanakusaidia mimi. Hayo ni maombi, lakini imani inabadilisha vitu. Nirudie tena, maombi yanakusaidia wewe, yanashughulika juu ya wewe, yanakuponda kuponda wewe, yanakulainisha wewe, lakini imani inabadilisha vitu vinavyokutesa. Kwa hiyo kama ni mgonjwa, kama una shida, imani inabadilisha vitu. Maombi yanakubadilisha wewe, imani inabadilisha vinavyokutesa. Mungu akuongeze imani. Mungu akusaidie kuamini ya kwamba yote kwake yanawezekana. Aliyemponya huyu dada si mwanadamu, ni Mungu aliyevifanya mbingu na nchi. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kukugusa, ana uwezo wa kubadilisha vitu ambavyo vimekusumbua kwa muda mrefu. Inawezekana. Lakini kabla tujamaliza, yamkini baada ya kusikiliza ushuhuda huu umekugusa sana, na unasema ningemtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu. Naomba utanifuata kwa maneno haya, na baadaye nitakuombea sala toba, na kisha nitakuombea, Mungu atakugusa. Sema, E Yesu Kristo, naaja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Kuanzia leo nimeokoka. Sasa nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia neema hii kwa mtazamaji aliyekuwa ananitazama na akisikiliza ushuhuda huu. Bwana, naomba ukamguse mwanamke huyu, ukamguse mwanaume huyu, ukamguse kaka huyu, dada huyu na mtoto huyu mahali alipo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema ya uponyaji kwa ajili ya maisha yako. Pokea neema ya mguso. Yesu akutendee, Yesu akuponye, Yesu abadilishe historia ya maisha yako, Yesu afanye njia pasipo na njia. Pokea neema ya Bwana, pokea uponyaji wa Kristo, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu akubariki sana na Yesu aendelee kufungua katika jina la Yesu, amen. Sasa nikupe pia napatikana wapi. Kwanza, namba zangu za simu ni 0787 62 78 18. Narudia tena 0787 62 78 18. Nipo Tabora Manispaa, eneo linaitwa Cheo B. Ninaitwa Mchungaji Lutengano Asajile Mwasongela wa kanisa la Maranatha Miracle Center TAG. Karibu sana, utahudumiwa na hautajuta kuabudu pamoja na sisi. Mungu wa mbinguni akubariki sana.